Katika kipindi hiki ambacho tunashuhudia ukuaji wa kasi kubwa wa miji duniani unaoambatana na ongezeko kubwa la idadi ya watu, hali ambayo inasababisha matatizo mengi mijini ikiwemo ubadhirifu, uchafuzi wa mazingira, matatizo ya kiafya, msongamano wa vyombo vya usafiri, kuzidiwa kwa miundombinu ya barabara, maji yanayoendana na ukuaji mbaya wa miji. Lazima tuyatafutie suluhisho kwa njia ya kuandaa mipango mizuri ya miji inayotekelezeka. Natambua kwamba upangaji na upimaji wa maeneo unategemea upatikanaji wa rasilimali fedha, rasilimali watu pamoja na vitendea kazi. Serikali kwa upande wake itaendelea kutoa fedha kwa shughuli za upangaji, upimaji na umilikishaji wa maeneo mbalimbali. Aidha, nichukue fursa hii kumpongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mwaka wa fedha 22/23 alitoa kiasi cha fedha shilingi bilioni 50 na kuipatia Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ili zitumike kutekeleza mradi wa kupanga, kupima na kumilikisha maeneo mbalimbali nchini. Fedha hizo zilipelekwa kwenye halmashauri 57 ikiwemo halmashauri za mkoa wa Mwanza, na kwa taarifa nilionayo jiji walipata shilingi milioni 800, Ilemela bilioni 3.5, Buchosa milioni 300, Sengerema milioni 200, vyuo vitatu ili kutekeleza azma ya serikali ya kupanga, kupima na kumilikisha maeneo. Naamini hatua hiyo imechangia kwa kiasi kikubwa katika kuelekea kufikiwa kwa azma hiyo ya kuwa na miji iliyopangwa na kupimwa vizuri. Zipo faida nyingi za kupanga, kupima na kumiliki ardhi kisheria, na sina haja ya kuzitaja kwa sababu kila mtu anafahamu. Lakini jambo jingine ni kuunga mkono jitihada za rais wetu. Ili kuunga mkono jitihada za rais wetu inahitajika juhudi kubwa kwa upande wenu ninyi wataalamu ya kuunganisha nguvu ya serikali na sekta binafsi katika kufanikisha upatikanaji wa fedha za kutosha ili kuwezesha maeneo ya miji yetu kupimwa na kupangwa. Sasa hapa ndio ile dhana inayosema wakati mwingine sio lazima tutegemee serikali. Wako watu ambao wanajiongeza, wanatengeneza maandiko, wanatafuta wadau mbalimbali, halafu wanapanga na kupima ardhi na wananchi wanaweza kumilikishwa. Katika malalamiko ambayo nasikiliza na kutatua kila siku ya Jumanne hapa ofisi ya mkuu wa mkoa, kwa wale watu wa Nyamagana na Ilemela wanafahamu, wanakuja hapa kila Jumanne. 80% ya malalamiko ambayo ninayapokea ni yanayotokea kwenye sekta ya ardhi. 80%. Jana yenyewe humu tulikuwa na watu humu kutoka uwanja wa ndege. Halafu na nyinyi wataalamu wa ardhi mmekuwa maarufu kuliko hata wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Nazungumzia namna ambavyo wananchi wanavyowaoneni nyie wataalamu wa ardhi. Wako watu ambao wanaamini kabisa nyinyi peponi hamtoingia. Wananchi wanaamini hivyo. Kwa nini? Kwa sababu wanaamini nyie ndio kero ya ardhi, sio ardhi yenyewe wala sio wao. Ingawa kero ya ardhi, stakeholders wa kero ya ardhi wananchi wenyewe wamo, serikali za vijiji zimo, na baadhi yenu pia mmo. Waswahili wanasema samaki mmoja akioza wote wameoza, lakini si kweli. Wapo wataalamu wazuri wa ardhi, wacha Mungu, wanaotekeleza majukumu yao ipasavyo, ambao pia wananchi wana imani nao. Lakini hali kadhalika wapo wataalamu ambao ni kero. Ukienda kwenye mkutano kwa mkuu wa mkoa, ondoka naye huyu. Sasa sisi wanasiasa, we dance according to the tune. Huwezi ukapigiwa rege alafu unaonekana unaimba taarabu, watu watakushangaa. Kwa hiyo nini maana yake? Ukisikia mimi nimekuja Buchosa, wananchi maelfu wameandamana wakisema ondoka na mtaalamu wako wa ardhi, I should dance according to the tune, not otherwise. Wewe mpaka tuje kuestablish kwamba huna hatia, wewe tayari umeshakuwa benchi, kwa sababu taswira ya serikali Ni lazima ilindwe, ihifadhiwe wakati wote. Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo sawa eh? Kwa hiyo tuendeni tukamalize au kupunguza migogoro ya ardhi. Huwa anasema haiwezi kuisha. So long as the society is there, so long as maendeleo yanaendelea, so long as the population inakuwa, migogoro ya ardhi haiwezi kuisha. Kama ambavyo matatizo ya dunia hayawezi kuisha mpaka umekufa, lakini tunaweza kupunguza, tunaweza kuizuia isitokee, na uwezo huo tunao. Sasa nyinyi ni injini ya serikali ya Rais Samia. Ili Rais Samia awe na mvuto kwa wananchi, ni lazima asilimia hii 80 ya kero za ardhi muweze kuziondoa, na wanaoweza kuziondoa ni nyinyi wataalamu wa sekta ya ardhi. Serikali inayo matumaini makubwa juu yenu, na nyinyi mnaelewa hilo. Kwa hiyo twendeni tukapambane, tupunguze changamoto na migogoro ya ardhi. Hapa Mwanza hapa hivi wewe unajua, wanakuja watu, mkuu, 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 kiwanja namba fulani, kiwanja namba fulani, nisaidie. Mimi kabla sijafanya uamuzi huwa nafanya consultation. Ninamwambia Happy njoo. Na yeye Happy simwamini sana. Akishanipa maneno yake ninatuma vyombo vyangu. Halafu anapokuja mwananchi kuniomba msaada, namwambia huu nauweza, huu siuwezi, kwa sababu hapa sheria zimekiukwa. Ukiwa mkweli, kwanza utafurahi nafsi yako, lakini pili, hata siku nikisha staafu, sio mkuu wa mkoa wa Mwanza, hakuna mtu yoyote anayeweza kunipeleka mahakamani kwa sababu hakuna uamuzi nilioufanya ambao hauzingatii haki. Ninajitahidi kabla sijafanya uamuzi kuzingatia sheria za nchi yetu, ili nitakapostaafu, siku ambayo siijui, nikiwa kule kijijini kule shambani kwangu Mvuleni, niweze kuishi kwa amani, sio tena mstaafu anaambiwa njoo mahakamani, ulitoa maagizo kiwanja namba fulani pale Mwanza. Mimi nimekaa Arusha, matapeli wa ardhi wako wengi, lakini hakuna mtu yote anayeweza kunishtaki. Kwa nini? Kwa sababu wewe mweleze rafiki yako ukweli, jambo hili siliwezi kwa sababu linavunja sheria. Nikikusaidia leo, baada ya miaka kadhaa nitashtakiwa, na wewe nikishakuwa mfungwa kule gerezani, familia yangu huwezi kuilisha hata kama ni rafiki yangu. Kwa hiyo hata ukichukua fedha tutaambiwa tu, lakini fedha nyingine hazina tija, ni za fedheha. Na duniani katika mambo muhimu sana katika maisha ya binadamu ni heshima, heshima na utu. Fedha si lolote, fedha si chochote. Wangapi walipata fedha leo hawana fedha? Wapo hawapo? Lakini wangapi ambao waliweka mbele heshima hawakupata fedha, wametangulia mbele za haki, bado taifa hili linawaheshimu? Mnawajua mwajui? Wakina mzee Kawawa wamestaafu hawana kitu, lakini hadi leo taifa linasema miongoni mwa viongozi waadilifu ni wakina mzee Kawawa. Wakina mzee Wasira wamekuwa mawaziri miaka nenda miaka rudi. Endapo wangetaka kujilimbikizia kupitia madaraka yao, wangekuwa na majumba kila sehemu, wangekuwa na mali nyingi, lakini at the end of the day hizo mali na majumba unaziacha duniani, you die, nothing else continues. Ndio maana leo mzee Wasira ana umri mkubwa, lakini bado taifa linampa kazi ya kufanya kwa sababu ya uadilifu. Hatusemi nyinyi muwe waadilifu, msijenge wala msinunue viwanja, lakini umepima viwanja 100, wewe umejimilikisha viwanja 30 kwa majina tofauti tofauti, wananchi wakagawane viwanja vilivyobaki. Kwa nini usichukue kimoja basi? Kwa nini basi usichukue viwili na wengine nao wakapata fursa?
Halafu unaanza kufanya biashara ya viwanja hivi. Tamaa mbaya. Na natoa wito kwa taasisi nyingine kuandaa vikao vya namna hii, kutukutanisha sisi, tunasemana wenyewe humu, tunaelezana wenyewe humu, tunapotoka pale mlangoni yanakuwa yameishia wapi? Humu ndani. Lakini pia niwakumbushe, kazi ni ibada. Usifanye kazi kwa sababu unalipwa mshahara. Ndio maana mimi mwananchi akinipigia saa 8 usiku napokea simu. Halafu namuuliza vipi, anasema hapa hospitali sijapata, niko hapa mapokezi hakuna mganga. Ninanyanyua simu yangu ninampigia RMO. RMO, hapo reception ya hospitali fulani kuna mwananchi anataka huduma. Mbona sisemi kwamba mshahara wangu unaishia saa 10? Ndio mtu mmoja akaniuliza, kwa nini ofisini unakuja saa 2 na wewe unatuambia sisi wafanyakazi tuje saa ngapi? Saa 1:30. Nikamwambia mimi niliamka saa 8 usiku, kivuko kilizama. Tumekaa pale baharini mpaka alfajiri. Sasa unataka mimi na wewe tuje wote saa 1:30? Kazi ni ibada. Hakuna fedha yoyote utalipwa ikatosheleza mahitaji yako au ikatosheleza kiwango cha kujitoa kwako. Lakini ukiamini kwamba kazi inayoifanya ya kuhudumia watu, watu wakapenda, watu wakapata amani, watu wakapata mafanikio, watu wakapata haki zao, Mungu atanilipa. Mungu atakupa amani katika maisha yako. Lakini kusanyeni kodi za ardhi. Na ninayo furaha, Happiness, umesema mmeshakusanya bilioni 5.8. Ninawapongezeni sana. Hakuna serikali yoyote duniani inayoweza kujiendesha bila kodi.